Mchezaji wetu Chasambi, kwa sababu Chasambi alikuwepo kapitia mazingira magumu sana mchezaji wetu kusema ukweli.
Mazingira gani hayo?
Si mazingira wiki iliyopita alijifunga, basi maneno akawa mengi, watu wakaanza kumsema vibaya, watu sijui Chasambi, sijui nini, sijui nini.
Changia.
Wana Simba tumesimama na umoja wetu. Tukaweka kifua mbele tukamwekea Chasambi. Sisi ndio wenye Simba yetu, tunajua makosa ni binadamu, kweli kafanya kosa lakini yule ni binadamu. Kwa hiyo Chasambi tukamwekea kifua na Mungu alivyokuwa mkubwa, uongozi umetuelewa na ukatusikiliza, na leo akawa mchezaji wetu wa siku, hata tunasema siku ya Chasambi, na yeye ndio akawa mgeni rasmi na akaanza kwenye mechi kuanzia mwanzo mpaka dakika ya mwisho, na uzuri Mungu amsaidia akapata goli. Ni jambo la kufurahi. Mimi nimefurahi, wanasema wamefurahi, nadhani hata nyinyi wenyewe mmefurahi, au nyinyi mmechukia? Nyinyi mmechukia? Mmefurahi? Mtakuwa mfurahi hivyo hivyo. Nchi imefurahi, Mama Samia kafurahi, wewe usifurahi nani? Kama Mama Samia mwenye nchi yake kafurahi, who are you?
Ila jirani yako hajafurahi.
Kitaalamu huyo, nani hajafurahi?
Jirani yako.
Yuko wapi? Nani asifurahi? Kama hujafurahi utakuwa upigwe pingu. Yaani rais wa nchi afurahi usifurahi, pingu. Kwa nini usifurahi?
Motoni kwa
Yaani why? Who? Kitaalamu tunauliza who? Kwa nini usifurahi? Unatakiwa ule bangili uende sero. Na mtu wowote aliyomsema Chasambi adhabu yake ni moto.
motoni.
Sisi tumekesha jana, kuna watu waliokesha misikitini, kuna watu wamekesha makanisani kwa ajili ya kumwombea Chasambi. Kama ulinyanyua mdomo hiyo, kama unaleta hata kama ule mfumo wa RTK formula uwanjani, mchezaji ana click moja kwa moja. Au unaweza ukaleta mfumo wa Toto Station formula aka click moja kwa moja. Leo natumia utaalamu kidogo. Kama una cheti cha form 4 au cha form 6 au cha chuo, nitakuacha njia panda. Uwe makini ninachokiongea kwa sababu nimeamua kutumia mifumo ya darasani.
Kwa sababu ya
Hey, Chasambi, wewe uone mpira unaopiga leo? Velocity ratio football, unakuwa anapita kwenye chaki hivi. Chasambi mimi kwenye chaki. Muda wote kaingia kwenye box. Au pembeni una Mpanzu, Mpanzu pembeni, yani Simba ngoja nikwambie. Hii Simba unaweza kumwanzisha Kibu bench. Unaweza kumwanzisha Shabalala bench, unaweza kumwanzisha Ateba bench na bado ukapata matokeo. Na ndio timu inatakiwa iwe hivyo. Ili timu yako tuite imebalance, uwe na kikosi kinachoanza na kilichokuwa benchi kinafanana uwezo. Kwa hiyo Simba sasa hivi ilivyo, kikosi kinachoanza na cha benchi uwezo unafanana, au cha benchi kikazidi uwezo kikosi cha ndani.
Kwa mara ya kwanza leo Mpanzu ameitia kamba.
Niliongea na Mpanzu juzi nikamwambiaje, Mpanzu wewe ni bonge la mchezaji, kuna kitu kimoja tu unafeli.
Kitu gani?
Akaniuliza kitu gani blaza? Nikamwambia kitu unachofeli wewe kutaka kufunga. Yaani wewe kufunga iwe jambo lako la mwisho. Wewe kazi yako wewe kutengeneza nafasi afu uone kama utofunga. Kweli kanisikiliza. Umemwona leo Mpanzu? Mpanzu leo alikuwa anacheza, sisi kitaalamu tunaita ile midfield free, free midfield. Yaani mchezaji huru, yani kiungo free, yani yuko free hivi. Anacheza game anaitaka yeye. Anachezaje? Akiamua aende kushoto, kulia, katikati, nyuma au mbele. Mara ya mwisho hawa Prisons walitufunga sisi msimu uliopita, au sio hawa? Au nyinyi mmewasahau?
Mbangula aliwatia.
Mmewasahau, sio hawa?
Si Mbangula yule?
Si ndio wametufunga?
Si Mbangula?
Hebu imagine timu iliyotufunga msimu uliopita, msimu tunapiga tatu. Unawaza nini hapo? Kama mpinzani wangu nashindana nao bingwa, ananipita pointi moja, hawezi kukaza siku tatu namshusha. Hivi unawaza bingwa anakuwa nani? Siku tatu kanizidi Yanga pointi Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne naongoza mwenyewe ligi. Which is which?
Anasema pointi zake atazichukua siku ya tarehe 8.
Unazo wewe.
Mimi kwa sababu gani atanifunga? Na tafsiri yake kwa sababu raundi ya kwanza alinifunga, si ndio? Ndio maana nachukua pointi tatu. Kama matokeo yanajirudia, kama matokeo, nisikilize vizuri jamani waandishi, mwe makini. Kama kweli matokeo yanajirudia, kama atanifunga kwa sababu alinifunga raundi ya kwanza, pia hivyo hivyo itajirudia, atafungwa na Tabora kwa sababu alifungwa, atafungwa na Azam kwa sababu alifungwa.
Tukirudi kwa Chasambi,
Kisasi bin haki shehe.
Tukirudi kwa Chasambi, baadhi ya mashabiki wa Yanga baada ya ile kujifunga walionekana wanachapisha jezi wanavaa za Chasambi kama kumkejeli. Je, una neno gani juu ya hao mashabiki?
Kwanza swali zuri umeniuliza ndugu mwandishi, na wewe mwandishi utakuwa upigwe makofi. Chasambi ni mchezaji pekee anauvaliwa kwenye jezi za Yanga na jezi za Simba. Ukiangalia jezi za Yanga zimeandikwa Chasambi, jezi za Simba zimeandikwa Chasambi. Unafikiri Chama atakuwa na furaha? Au Pacome atakuwa na furaha? Yaani mchezaji wa Simba mnaandika kwa jezi zenu nyinyi, wala atakuwa na furaha. Na ndio sababu jana ametoa sare, wachezaji wamekosa furaha. Nisikilize, sababu na hapa hii pini Yanga kama kwa haijui. Kitu kilichofanya jana wachezaji wasicheze kwa uwezo. Haiwezekani mchezaji wa Simba muandike kwenye jezi zetu sisi, kwani si hatupo?
Iliwauma ile.
Imewauma, na ndio maana kina Chama jana kupoana furaha. Ndio kitu pekee ambacho hakijifichi. Yaani mchezaji wa Simba anamondoka kwenye jezi zetu sisi. Yaani mnampa ustaa Chasambi, sisi tupo. Kwa hiyo wamekosa furaha jana. Ndio maana timu jana imesare. Na Ally Kamwe aliandaa keki kwa ajili ya kumpa Chasambi. Tunaitaka keki yetu.
Mnaandamana.
Changia hela.
Tunataka keki, tunataka hela walizozichanga, tunataka sisi hela hadi ni deni.
Na wanasema kuna deni ambalo mnalo.
Deni lipi wanaotudai sisi? Lipi?
La kafu.
Kafu gani?
Deni la kafu.
Lipi sana tudai?
Mliochangisha.
Nisikilize, ngoja ngoja. Timu matapeli ambao kafu ametoa statement. Wametoa statement mbili. Simba imefungiwa mashabiki, Yanga imetoa barua timu tapeli inadaiwa na wachezaji wao hawalipi, wanadhulumu wachezaji. Wamemdhulumu Okra Magic wanadaiwa. Wamemdhulumu nani waliokuja maskini ya Mungu mkongo watu wamemfukuza yule, wanadaiwa. Yanga matapeli. Wana skendo utapeli. Na sisi tumefanya research, sisi wataalamu wa mpira. Mjue mimi sikurupuki, nafanyaga research. Nikawaza hivi, kwa nini Yanga uwanja KMC anashinda goli 6, ila akienda kule Genini anapata ushindi wa shida? Nikatafakari, nikasikiliza interview. Nyinyi ubaya wenu nyinyi hamfuatilii vyombo vya habari vya Ulaya. Nimesikiliza interview za Misri, kocha wa Yanga kawaumbua kama mjui na kupeni exclusive. Kaulizwa kwa nini umeondoka Yanga? Akasema kilichonitoa Yanga nilikuwa nashangaa. Ligi kuu nashinda goli 5, lakini klabu bingwa goli 1 nakosa. Au mechi ya ushindani goli 1 nakosa. Kwa hiyo nahisi wale wachezaji kuna vitu wanafanyiwa wale. Ile timu haina ushindani, na ndio maana mimi siwezi kufundisha timu isiyokuwa na ushindani. Ndio sababu ya kocha Yanga kuondoka, kama mjui. Exclusive news nimekupeni. Hiyo labda msiojua. Kocha Yanga kaondoka kwa sababu Yanga haina ushindani. Timu tuna wasiwasi nayo, na ndio maana jana tumewashtakia JKT. Hii Yanga inahujumu ligi kuu Tanzania. Haiwezekani. Wewe ile mechi aliyoshinda goli 6 uliangalia hapo. Kawaida ya timu ikishinda ikizidiwa magoli mengi, kuna vikao vya wachezaji vinakaa, wanakaa na discuss kwa nini tunafunga magoli mengi. Wewe uliona siku ya Ken Gold ameweka kikao hapo, ulikiona kikao? Ulikiona kikao? Cha ajabu mechi inaisha na kumchangia mchezaji wa Ken Gold hela. Kuna vitu anavifanya na vijua wenyewe. Wanatumia udhaifu wa waamuzi ili kuzoofisha ligi yetu kuonekana Simba inanunua waamuzi. Kumbe wao ndio wanafanya mauziano kwenye ligi. Wao ndio wanafanya mauziano, sio sisi.
Mandala, kwa kumalizia, baada ya nyie wachezaji unakaa sana karibu na wachezaji, kwa hiyo kuna story za wachezaji unawasikia. Sasa tunaona mchezaji wa Yanga amesajiliwa Jonathan Ikangalombo, ila mpaka mechi ya jana tunaona hata benchi hayupo. Watu wanasema kuna hela amelipa.
Yule sio mchezaji, ngoja kwanza. Yule amemleta ili afagie, sio kucheza.
Sio mchezaji.
Wanasema bado kwenye fitness haipo sawa.
Sio mchezaji wewe. Rekebisha, sio fitness. Yanga amesajili aje afagie pale, sio kucheza. Mchezaji hawezi kuletwa akae tu pale, kaletwa kwa ajili ya kufagia fagia. Yule sio mchezaji. Mchezaji hawezi kukaa vile asicheze. Yule mchezaji. Nasikiliza, Yanga amepoteza mvuto. Timu iliyopoteza mvuto. Chasambi kajifunga, Diarra kajifungua. Ni utani tu lakini jamani, sio hata vita. Kama walivyoandika majina Chasambi. Chasambi tuondoke na hili. Chasambi kajifunga, Diarra kajifungua. Utani tu. Sio vita, utani tu. Sio vita.
Rudia hapo.
Tunaendelea na kutaniana.
Rudia.
Chasambi kajifunga, Diarra kajifungua. Ni utani tu, sio vita.
Utani?
Utani, sisi watani bwana. Diarra kajifungua jana, hujaona? Mtoto anaitwa Misa Mobeto.